Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Sports Bio TZ. Natumaini ubuheri wa afya. Na kukumbusha tupo kwenye kipindi ambacho Simba wako na sintofahamu kwenye eneo lao la uongozi. Lakini akati Mangungu amekuwa akinyoshewa vidole na mashabiki wa kikosi cha Simba kutaka kujua ukweli, lakini ni nani yuko nyuma ya yale ambayo yanaisibu klabu ya Simba, ameibuka tajiri wa club na kuandika andiko kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na X akizungumza na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba. Nitanukuu. Mohamed Dewji ameandika kupitia ukurasa wake akizungumza na mashabiki wa Simba akisema, najua mioyo yenu imebeba maswali mengi sana. Kama rais wenu msione nimekaa kimya. Wakati tunapitia ni kipindi kigumu. Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama. Ni wakati wa kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi za kuleta mabadiliko chanya. Katika siku chache zijazo nitazungumza na nyie moja kwa moja. Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli. Simba haijapotea. Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito. Tunajenga kikosi kipya, tunaimarisha benchi la ufundi, tunaweka misingi ya mwelekeo mpya. Msimu huu tumefika mbali zaidi ya matarajio, na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Naomba tuendelee kuwa wavumilivu, tunahitaji kufanya marekebisho makubwa. Tuendelee kusimama pamoja kama familia moja. Mbele yetu kuna mwanga. Kwa pamoja tutarudi tukiwa imara, wenye njaa zaidi na wa kishujaa zaidi. Haya ndiyo maneno ambayo Mohamed Dewji ameandika kupitia kurasa yake ya Instagram na X, Twitter ya zamani. Toa maoni yako, unadhani ni kwa nini kwanza amechagua kuandika kitu hiki kwa wakati huu? Na je, hichi alichokiandika kitamweka kwenye taswira ipi kwa mashabiki wa Simba? Je, ni shujaa wa nyakati hii au anakuja kuupoza ule upepo mbaya ambao upo kwa kiongozi mwenzie ambaye yeye yuko upande wa hisa za asilimia 51? Nikizungumza na kumaanisha mzee Mangungu, wengi wakimuita Starboy. Mpaka wakati mwingine, ni Ben Kashirika. Hii ni Sports Bio TZ.